Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na bibie Khadija, naona ana utani kabisa na mtu. Vipi kwanza bwana?
Safi.
Eh?
Ami, Safi.
Naona mwanamke mwenzako pale, bonge la toto.
Ah.
Ah, Khadija.
Ah, usitake nichefuko mesa nikatapika. Maana wengine tunavinyimba vichanga vya wizi.
Ah, Khadija. Wewe Khadija wewe, mbona bwana yule mtu bwana Juma anajua kuchagua bwana.
Ah, hamna lolote. Yaani hamna lolote. Sasa mimi unajua siku zote unajua ndugu mtangazaji natafuta. Huyu mwanamke ni nani? Kwa mwanzo mishungi tu. Mishungi simuoni. Kila nikipita njia nikichungulia mishungi, nikasema ngoja. Leo najizima. Yaani najizima data. Naenda najishongondoa kama naenda kuomba msamaha kwa Juma, nataka nimuone live.
Wewe pale ulikuwa uombe msamaha serious pale.
Nakwambia wameingia kingi. Wameingilika bwana. Juma anajua mimi kwa nimeenda kuomba msamaha. Mtu nimeenda na yangu kibao. Atajua ajui mwaka huu.
Ila uwezo wa kumpata Juma ndo huna.
Sina mimi Khadija, umenisahau? Nauliza jamani, jamani, jamani wananchi mmenisahau. Khadija mimi nikamkosa Juma.
Wewe una uwezo wa kumrudisha Juma kweli?
Ah, dakika zero tu.
Wewe inawezekanaje?
Nakwambia hivi nina kidude changu hapa. Nikifumba macho kimazingira kinakuja. Nikibonyeza Juma yuko hapa.
Kwa mkweli unaweza kumuita hapa hivi tunavyojiana hivi.
Namuita au nibonyeze ndugu mtangazaji unajua mimi Khadija kweli nimeshachanganyikiwa.
Ngoja, unaweza?
Ha? Ndio kwambia au nifumbe macho nianze kuomba kimiujiza kidude kija nibonyeze aje?
Anakuja mpaka hapa.
Ili ujue kweli Khadija konki. Khadija kachanganyikiwa na mapenzi.
Yaani kweli unaweza kufanya Juma katua hapa sasa hivi.
Jamani niruhusu nifanye. Yaani nakwambia hivi mimi nimeandaa kitu cha ajabu cha kufanya. Yaani nataka kila mtu ashtuke hicho kitu ninachokifanya Khadija. Sijawahi kufanya kitu toka
Unafanya hapa hapa.
nakwambia hivi toka story ya maisha yangu mimi sijawahi kufanya kitu cha ajabu. Leo nataka kufanya kitu cha ajabu. Kila mtu aithibitishe Khadija kweli chizi. Khadija kweli kachanganyikiwa na mapenzi.
Hapa hapa hivi tunikishu.
Yaani hapa hapa, umma watu uliotuzunguka hapa hapa. Ili na watu wa Mbeya hata wa mtaani waje waone.
Kwamba hapa anatua au anakuja mwenyewe anatembea au inakuwaje?
Ye mwenyewe tena nyatu nyatu kufika hapa na kisa atanipiga.
We, Khadija.
Ah, uwezi. Nakwambia hivi kisi mwenyewe analibandua hapa mba.
Juma vile anavyoonekana amekuchukia vile amegeukia pembeni.
La, pale zuga. Wewe unajua tena. Mwanamke akiwa pembeni tena ndo anajishaua kama vile kweli anipendi na nini. Hamna lolote, yani Juma. Pale, kwanza ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Jinsi nilivyoenda pale, walivyonikaribisha wote. Ingekuwa mwanamume mwingine angenitimua vibaya mno.
Ndio.
Wala na nilivyokuwa na mnanga yule mke mwenzangu pale asingekubali.
Ndio.
Unaniangia mke wangu, unaniangia mke wangu, sijui una nini, toka, sikutaki. Lakini Juma alifanya hivyo. Alinywea kama maji frijini. Mpole wa baridi.
Kumbe kuna vitu vyako ulikuwa umevifanya bana.
Ah, hivyo unanijua unanisikia. Hey. Oh, wewe acha tu ndo mtangazaji.
Unaona mwenzako bwana kumbe anaweza na kuimba. Ah, yule dada.
Asa anaweza sauti anaye.
Lakini wewe mwenyewe umesikia.
Hizo akapela sauti anazo. Mimi ndo mimi nikiimba akapela watu hawakai hapa. Kila mtu anasasambua nguo ovyo ovyo.
Oh, umezidi, tuonyeshe kwanza kidogo.
Ehe, nakwambia hivi, mimi aniwezi kwa kuimba, mimi aniwezi.
Amefanikiwa tu kukuibia mmela kuimba hakuwezi.
Awezi hata kidogo. Alafu mimi sauti yangu kama Kasuku. Unamjua wewe Kasuku, unamjua wewe. Ndo sauti yangu mimi. He.
Naona bwana pale, ila Juma hivi kachagua wapi kile kitu?
Ninapokuambia hivi, sitaki kujua ni wapi. Nataka kuzingatia tu mambo yangu. Mimi yule dada kwanza eti namwambia mwanamke anaimba vile. Jamani, sikiliza sasa Kasuku anavyoanza.
Itakuwa uimbaji.
Nilikwenda kwa waganga wanaojua mizungu. Nilikwenda kwa mganga anayejua mizungu. Mganga anifanyie Juma ageuke nungu nungu. Hii ndo sauti ya Kasuku.
Endelea, ageuke nungunungu.
Wote tumkose tuchome mimiba. Unafikiri akiwa na miba tutamsogelea Juma? Allah, akae mtu.
Usije sasa ukamgeuza kweli nungunungu. Maana Khadija uchelewe.
Siwezi kumgeuza nungunungu kwa sababu mahabuba wangu la Hazizi Nyongo mkaliaini, hata siwezi nikamfanyia hivi. Bado namhitaji. Yaani bado nina ndoto naye kibao Juma. Ndoto kibao bado ninazo naye yule.
Mimi nataka bwana, kabla hapa hatujafunga hiki kipindi chetu mbele ya watu hawajatawanyika, nataka nione Juma kweli akifanyiwa jambo hapa kweli atue hapa.
Ndugu mtangazaji, hujanijua nafanya. Yaani leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Hivyo hawajaniona mimi Khadija ni nani? Hey, leo ndo nataka nioneshe dunia nzima, mtakuja kushangaa mtakachokiona siku ya leo, nitakachokifanya mimi.
Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa na sisi mpaka mwisho, hakikisha kwamba utashuhudia live. Anasema Khadija anaenda kumrudisha Juma hapa, anakuja kutoa hapa Juma na wanaondoka pamoja na yule mke anaachwa. Sasa sisi tunataka tushuhudie kwa sababu yule mtoto naye Salama ni mtoto wa Mama Salama, na Mama Salama naye tayari mnamjua moto wake ulivyo. Tutaenda kuona. Khadija, unajiamini?
Kama zote mi confidence. Sio confidence ni moja, mi confidence kama yote imejaa hapa. Kuhusu Juma, acha tu nijiamini.
Nimeona hujamshirikisha mama bwana. Mama tangu amepiga magoti kipindi kile sijamuona mpaka leo.
Mama yupo. Mama yupo katulia tu na mambo yake.
Au ndo na yeye zile issue zake zile.
Nakwambia hivi mama katulia. Alafu nikwambie ndugu mtangazaji. Yaani Juma mwenyewe anaelewa. Eti mwanamke ananitishia ndani ndani. Usikute ndani kwenye kuchafu. Ndani bwana anahamishiwa nataka kunikaribisha mwanamke mwenzie. Mimi nikianza kutandika alhudi. Anaosema yeye sijui Tanga, sijui Tanga zamani. Sasa hivi hudi kila mtu anaujua. Mapenzi kila mtu anajua. Kukea mume kila mtu anajua. Hata sio Tanga. Ushanielewa? Ameshindwa kuniingiza kule ndani, anaona baba kutakuwa kuchafu, hajatandika asubuhi ile nilivyoenda. Umeona? Hajatandika. Sasa namwambia hivi, mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Mwanamke mazingira bibi usafi wahitajika. Habari ndio hiyo.
Khadija, wewe kila kitu mipasho mipasho tu. Wewe wa Tanga au hapa hapa mjini?
Ni hapa hapa tu, ila mbwembwe si unajua. Si mimi kwanza mimi mtembeaji, mimi nimetembea sana nchi mbalimbali unavyoniona.
Ndio maana una ule ushamba ushamba kama mke mwenzio.
Sina ushamba huo. Mimi nimetembea sehemu nyingi.
Nilikuwa naona mke mwenzako anajigaza gaza pale, naona Khadija kama anaishiwa. Kumbe Khadija mwenyewe una hata wenge.
Mi moto upo juu. He, mi sijapoa. Sijapoa hata kidogo.
Kajua atatoka menyu ya leo bana.
Kwa hiyo pale ataenda kutendisha sasa huyo mke mwenzangu kaja. Kaja kuomba msamaha. Mume wangu kamkataa. Dada, tumekumuvia. Mimi nimekumuvia tu binafsi. Muda wote nikimtaka huyo yuko hapa. Ona tatu yake.
Mpaka umemchora.
Nimemchola. Nimemchola, sina kazi mbovu, tatu hii hapa baby. Habari ndio hiyo.
My love.
Unafikiri hapa nitafanyaje? Damu yangu ishaingia, yani ishaingia jina lake. Nitamwachaje? Asubutu.
Lakini sisi zinafutwaga hizi.
Sitaki kuchafua. Huyo bado wangu.
Unaweka, lakini anaweza karudi kwa sababu tunachopata wasiwasi kwamba yule binti naye mambo yake sio mchezo.
Anarudi. Unajua, sikiliza, kuna uchawi wa kununua na uchawi wa kuzaliwa. Wale na mama yake wamenunua. Mimi sijanunua.
Mama yake mtu wa Sumbawanga, alafu binti mwenyewe mtu wa Tanga. Unawatishieje hapo?
Sijanunua. Mimi chimbuko kabisa. Huko Mwanalumango ko kwenye mizimu yetu sisi.
Okay, labda sasa unamwambiaje mwenyewe Salama? Maana Salama yeye kashajiaminisha kabisa kwamba wewe kama mtoto atalelewa kila kitu kitakuwa sawa.
Na kwa Salama huna uwezo mimi kumlea mtoto wangu. Kwanza mtoto wangu anataka mideko kama yote. Mama akufikia inakuwa vigumu sana kumlea mtoto eti hivi kabisa kama mtoto wake alomzaa, si kweli. Utajishaua kipindi mumeo sijui unamuita mumeo yupo. Lakini akiondoka kazi ipo mtoto wangu. Oh, leta hiki. Nadhani atampata nguo zake amfulie, sitaki. Sitaki mwanangu mkalaishe. Na mwanangu mimi atabaki kuwa wangu Sadiki. Mimi nitabaki mama Sadiki. Juma atabaki baba Sadiki. Na tutakuwa wote tutamlea pamoja. Wewe nakupa tu, yani nakupa tu, yani si nisemeje, nakupa tu yani kama mwezi miezi miwili, lakini huyo sio wako. Huyo wangu mimi.
Nini hasa kinachomfanya wewe unamng'ang'ania Juma? Kwa nini usiende kwa wanaume wengine? Nini kikubwa? Kwa sababu mtu mpaka kashaoa, yani maana yake hakutaki, kakuthibitishia kila kitu, lakini bado unakuwa king'ang'anizo kwamba haiwezekani ukapendwa na wanaume wengine.
Ndugu mtangazaji, nadhani nilishakwambia jamani, mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu. Mapenzi baba. Hivyo baba, hujawahi kupenda?
Sasa kuna wanaume wengine, sio wengine kama hivi tupo single.
Sijaona mimi kipofu. Macho hayaoni, masikio hayasikii.
Kufumba Juma macho.
Sasa mpaka yeye aje aniponyeshe ugonjwa wangu ndo nitapona.
Wewe hapo katikati tu hapa tulisikia sijui Frank hapa katikati ameingia nini ametoka, alafu bado unang'ang'ania unasema wewe huoni, huoni vipi?
Yule mimi sijawahi kutenda naye, ila ni story tu ili tusikie ndugu wa mume watasemaje.
Wewe kumbe zilikuwa story tu.
Unajua siku zote tulivyokuwa tunaishi sijawahi kuona ule mdomo wa mama mkwe wala wa Latifa. Nataka nione, je, niwapime kisayansi wana midomo au hawana, na nikawapima wakapimika wote wenyewe. Maajabu.
Na juzi wamekukalisha kikao pale bwana, naona kabisa pale wanakuambia unamwaga dawa.
Hiyo mbona kawaida?
Sasa na wewe ilikuwaje mpaka ukaanza kwenda kumwaga dawa kwenye nyumba za watu kisa tu mapenzi mpaka unaenda kwa waganga ndugu yangu?
Wao si wana midomo. Nitaka nianze na wao niwazibe midomo yao kutwa wakae wakila ugali, Khadija jamani, wage Khadija jamani, mpaka wamwite Juma kae na mimi.
Sasa ndio imeshindikana.
Haijashindikana. Ile sina dawa tu ya kawaida, ngoja nisafiri. Na sina hata shida na wao tena sasa hivi. Mimi nadili na muhusika.
Lakini muhusika unaweka anapatikana.
Muda wote hivi nilivyokuambiaje? Mimi nina kidude hapa hata nikibonya saizi hapa. Mmoja anakuja na kisi Juma kwenye shavu.
Khadija bwana anaonekana bwana wewe huyu jamaa bwana ulidata bwana. Maana wenzenu wanakuambiaga apenda kwa akili sio kwa moyo, moyo wako utakuja kuvunjika.
Mimi natupaga tu. Moyo, mimi nausweka. Nauweka tu.
Na ukishapenda umependa kweli.
Bwana. Unanijua unanisikia.
Una ile ya kuzugazuga.
Sina mimi mambo hayo kama yule bi mdogo wangu, sijui yule bi mdogo wa Juma. Sina mambo ya kuzuga mimi. Mimi nipo rehab kabisa. Nikipenda napenda.
Okay, nimeona bwana Salama naye amekomaa kabisa fresh, yani uhakika kabisa naye anasema haogopi tena kipindi kile ulichomfanyia inaonekana kidogo kilikuwa kidogo au sijui ameshaenda kweli amejipanga kweli.
Achague adhabu, nimfanyie nini kama anataka yani. Nimfanyie nini? Achague mwenye bwana kanifanyie kitu fulani, afu tuone mimi siwezi. Atakuja namuamua kumwacha tu.
Kwamba unamstai tu au nini? Okay. Umeamua tu kumwacha lakini si unaona kabisa kwamba tayari unaacha lakini madhara yanatokea kama hivi nyumbani mwako leo umekuwa mgeni uruhusiwi hata kuingia.
Sasa mimi niingie kule kuna nini? Na ndio maana nikakwambia labda hajatandika, labda mchafu. Na ndio maana alishindwa kuingia. Najua mimi nikiingia na trendisha huko. Kama kwa mke mwenzangu ajue hata kutandika. Maana mwanamke asikwambie mwanamke kitanda.
Utoi siri.
Kitanda ndo kila kitu. Asubuhi pwe cha kwanza kitanda. Lakini wanawake sasa hivi jinsi ninavyomuona yule. Kwa sababu hapa alikuwa na simu inaitaita. Asubuhi atawaza nini? Ya kwanza simu. Sio kitanda. Kwa sababu unamuoji tu hapa simu. Unamuoji ile zile simu nafikiri zaidi. Anasema mama si kweli. Ai.
Kuna mambo mengine.
Anajua atajua ajui mwaka huu. Mwanamke kitanda, ukiamka tandika kitanda chako, shuka inyooke, sio jikunje kunje, inyooke. Panga mito yako kama sita kama minne, panga ipangike. Lakini yule desturi yake mimi naona akiamka tu. Niingia message gani? Tigo nini? Why?
Because nothing.
Why? Ah.
Okay, tunapoelekea mwishoni labda unamwambia nini mke mwenzio? Pale kashafika sasa anamhudumia bwana wako na mtoto pale akienda anahudumiwa, unamwambiaje, unampa ujumbe gani, amhudumie vipi Juma ile asije kamuumiza?
Dada hujafika. Ni muda nimpe science zangu nilizofanya fanya mimi. Ah! Anipe mambo yangu mimi. Yaani ninachomwambia tu dada hapo. Huna hata muda. Kwa sababu hutoyaweza. Juma ana vitu vingi na anavitaka. Dada utaviweza. Hey, uganga male.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Khadija. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.